Afya ya mimea kwa usalama wa chakula. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, TPHPA, kazi inaonekana. Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, TPHPA, kazi inaonekana. Kwa kulinda afya ya mimea ili kupata usalama wa chakula, TPHPA.
Naitwa Paulo Nyerere, natoka kata ya Dumbeta, kitongoji cha Basodagwaro. Ni siku ya pili leo tuko kwenye haya mafunzo ya kilimo bora. Mafunzo haya ya kilimo bora yametuwezesha kwa ujumla kwa hao tulioshiriki kufika mahali hapa, hususan mimi hasa. Kivipi? Ni kwa sababu hapo awali tulikuwa tunafanya kazi pasipo kujua tunafanya nini, lakini leo tumepokea dira, tumepata mwelekeo kwamba kinachotakiwa kwanza kabisa kwa kupata mapato bora au mapato mazuri, mkulima ufanye maandalizi. Maandalizi yaanzie kwenye shamba hadi kwenye uchumi. Maana unaweza ukaandaa shamba lakini uchumi huwezi ukakidhi yale mahitaji ya maandalizi ya shamba. Kwa hiyo maandalizi hayo yanatokana na maandalizi bora ya shamba, maandalizi bora ya mbegu bora, maandalizi bora hata ya elimu kama tulivyofundishwa kwamba inahitajika hata elimu hiyo, mbegu bora unatakiwa ufanyie nini shambani ili ikuzalie matunda mazuri. Kwa mimi binafsi nilivyojifunza ndio hivyo vitu vizuri ambavyo vinaniletea tija katika kilimo na kwa manufaa yangu binafsi, vizazi hata na majirani na jamii inayonizunguka, nimejifunza vitu kama hivyo. Pili, kwa upande wa pato katika haya maandalizi bora, unaweza ukafanya maandalizi mazuri, mbegu nzuri na kila kitu kizuri, lakini kumbe ndani yake hatujagundua kuna vitu ambavyo vinatusababisha tukakosa mapato, kama wadudu hao waharibiwa ambao wanasema tumefundishwa hapa viwavi jeshi, ambao sisi awali tulijua ni wadudu tu. Tukiwakuta shambani tunapiga dawa, anyway, dawa tu ile yoyote tulioikuta kwamba hii dawa nimepiga imeua haijaua sawa, au tunatumia local way kama njia zile za kawaida, unachukua udongo unaweka, majivu unaweka, kumbe mdudu huyu ambao anaitwa viwavijeshi yeye anajificha sana mle ndani kwenye kiini. Unapochukua udongo unaweka, haukumpata. Unachukua majivu unaweka, haujampata wala haukumwathiri. Unachukua dawa unapiga kwenye majani ya mahindi, kumbe yeye yuko mle ndani, hujampata. Lakini kwa elimu hii sasa nimejifunza vitu vingi ambavyo vitanisaidia na mbinu ya kupambana na huyu mwanajeshi ambayo ni viwavi. Wametuathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hatukujua ni nini. Kwa vile wametuathiri kwa kiwango kikubwa. Kwanza kabisa, tokea hatua ya mhindi unapokuwa mchanga, sisi tunachojua ni hawa wa kawaida, anaanza kuharibu pale mhindi mpaka ufikie hatua ya ukomavu na kutoa mazao. Zao hilo litakuwa halina ubora wa hali ya juu hata sokoni, kwa sababu limeshatobolewa tobolewa, mengine hata kubadili rangi. Na pili, wamepunguza kiwango kile cha mapato na kiwango cha uzalishaji si kama vile tulivyovitarajia. Kwa hiyo wametuathiri kiuchumi hata na kimahangaiko, kisaikolojia, yani tuseme akili. Kwa sababu gani? Unaumiza akili kwenye kitu kidogo pasipo kujua, athari ni kubwa na imeweza hata kuleta mafarakano katika familia. Nimesema hivyo kwa sababu zipi? Unaweza ukapiga dawa leo, kesho kutwa au baada ya siku tatu unarudia dawa, lazima utaulizwa na mwenzi kwamba hii vipi? Yawezekana juzi hujapiga, ulifanya vinginevyo. Kwa hiyo imetuathiri kwenye mazingira tofauti na kilimo, hata mazingira ya ndoa.
Naitwa Mponda Malozo, nafanya kazi na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, ofisi ya Dar es Salaam. Nahusika na mambo ya dijitali lakini pia kilimo.
Mafunzo haya tuliyofanya leo kabla ya msimu wa kilimo kuanza yanalenga kujenga uwezo kwa wakulima ambao tulikuwa tukishirikiana nao hapo kabla, lakini wale wengine ambao ni wapya, ili waweze kuwa chachu wa kuwafundisha wengine juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu katika kudhibiti magonjwa hasa kiwavijeshi vamizi. Lakini pia lengo kuu tunaloliangalia hapa ni matumizi ya mbinu ambazo ni shirikishi, mbinu ambazo sio za kikemikali hapo mwanzoni. Kwa Kiingereza wanaita integrated pest management. Kwa hiyo matumizi ya mbinu za kibiolojia, mbinu ambazo za viumbe hai ili kuweza kudhibiti maambukizi ya viwavijeshi katika mashamba yao. Lakini hii inatokana na mafunzo ambayo tumekuwa tukiyatoa hapo awali na kuwatengenezea shamba darasa ili kuona ni jinsi gani ya kutumia, na pale ambapo anashindwa kabisa au hali imekuwa ngumu, basi ndio waweze kutumia mbinu ambazo ni za kikemikali ambazo hatushauri sana, lakini pale inapobidi inabidi watumie, hasa athari zikiwa kubwa zaidi. Mafunzo haya yamejumlisha wakulima wale viongozi ambao tumekuwa tukiwafundisha kwa muda mrefu, imejumlisha wakulima wapya ambao wamekuja nao hawa wengine na waweze kupata mafunzo na kuona haja ya kuwapelekea wengine wengi zaidi. Lakini pia tumehusisha maafisa ugani katika eneo hili la kata ya Dumbeta hapa Katesh Hanang na kata za jirani ambazo zinazunguka, ambazo maafisa ugani wao wameweza kushiriki na wewe wenyewe waweze kupata mafunzo, ili baada ya hapo kuwe na uwezekano mkubwa mafunzo haya kufika maeneo mengi zaidi ya mkoa huu wa Manyara na nje ya wilaya ya Hanang. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu watu wengi walikuwa hawaelewi viwavijeshi ni wadudu wa aina gani, historia yao iko vipi, maisha yao yako vipi, wanaweza wakawadhibiti katika hatua gani, dawa gani zinawafaa ili kuweza kuwadhibiti, mbinu gani bora za kilimo wanaweza wakazitumia ili kuweza kupambana na hao viwavijeshi. Na wengi walikuwa wanaenda kwenye maduka wanasema tunaomba dawa ya kuulia wadudu shambani, hata wajua wadudu wa aina gani. Kwa hiyo ufanisi wa zile dawa na mbinu zao zimekuwa haziwasaidii sana na zikiongezea gharama. Kwa wengi wameweza kujifunza ni namna gani unapotumia mbinu sahihi na ambazo zinashauriwa na wataalamu zinaweza kukusaidia kukupunguzia gharama, kukuongezea kipato, faida kutokana na matumizi machache ya pembejeo au kemikali ambazo zinaweza zikawa hazihitajiki kwa wakati huo, na kufanya afya ya mimea inakuwa bora na wewe kupata mazao mengi na faida kubwa. Kwa hiyo imekuwa ni ufunuo kwa wengi ambao wameweza kushiriki, hasa wale wapya, ukiacha mbali wale wa kwanza. Matarajio tuliokuwepo nayo ni kuona sasa watu wanatumia mbinu hizi hasa katika huu msimu ambao unatarajiwa kuanza karibuni ndani ya mwezi huu wa 10 katika wilaya hii, waweze kutumia mbinu hizi kwa kuanzia kwa kuchagua mbegu bora, kujua ni wakati gani hasa wa kupanda, wakati gani wa kutumia kufanya palizi, kuweka mbolea. Zote hizi kwa sababu zina mchango katika ile afya ya mimea ambayo inaweza kusaidia katika kupambana na hawa viwavijeshi. Lakini utunzaji wa wale wadudu rafiki wa mazingira ambao wanaweza wakapambana na hawa viwavijeshi vamizi bila hata kutumia kemikali ya aina yoyote, na watumie kemikali au pembejeo hizi pale hasa inapohitajika na inapobidi na kiwango cha wadudu wao kinapokuwa kikubwa katika mashamba. Kwa haya ndio matarajio yetu makubwa, na kuona elimu hii inafikia watu wengi zaidi ndani ya mkoa huu na nje ya hapa. Kama shirika tunatoa msaada kwa nchi pale inapohitajika, na kuhusu swala la viwavijeshi vamizi hatujaanza nalo leo. Tumekuwa tukilifanya hili kwa muda mrefu, na kupitia sapoti tuliotoa kwa serikali tumeweza kutambua wale wadudu ambao ni wanaweza kupambana na viwavijeshi bila hata kutumia kemikali, na wadudu hao tumeweza kushirikiana na chuo cha Sokoine katika kuwazalisha, lakini pia mamlaka ya afya ya mimea ili waweze kuwazalisha, na tumeona wana ufanisi mkubwa sana hawa wadudu. Kwa hiyo tuna matarajio yetu ni kuona serikali inaweka jitihada katika kutumia wadudu hawa kuwasambaza ili waweze kupambana na Katika gharama ndogo na kuwapunguzia gharama kubwa wakulima ambao wanalima mazao ya mahindi nchini Tanzania. Kwa hiyo mwendelezo wetu ni kuendelea kushirikiana na serikali katika kuendeleza yale ambayo tumeanza nayo na kuhakikisha yanafika sehemu kubwa zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Nicolaus Leonardi. Kwanza kabisa tulipofika kwenye mafunzo tulifundishwa na wakufunzi kwamba kwanza viwavijeshi ni nini, na tulivyofundishwa viwavijeshi ni nini, tukaelezwa maisha ya viwavijeshi kwamba wanaanzaje mzunguko wao. Kwanza maisha yao yanaanza kwa kipepeo, nakuja yai, wanakuja viwavi wenyewe, alafu buu, alafu wanarudi kwa kipepeo. Kwa kiuhalisia mzunguko wa maisha ya huyu una hatua nne. Baada ya hapo tukafundishwa kuhusu athari za viwavijeshi. Kwa hiyo kiuhalisia viwavijeshi wanatuathiri sana, ikiwa ni pamoja na kupunguza mapato ambayo tulitegemea kuyapata shambani, alafu tunavuna mavuno ambayo mazao ambayo sio masafi, ni machafu kiasi kwamba yanatuletea shida sokoni. Basi baada ya hapo tukafundishwa namna ya kudhibiti au njia za kudhibiti viwavijeshi. Tukafundishwa kuna njia nne: njia za udhibiti sango, njia za kibiolojia, udhibiti kinzani. Tukafundishwa pia kuhusu njia za viuatilifu. Wataalamu walienda mbali zaidi, wakatufundisha pia njia bora za kilimo, ikiwa ni pamoja na kuandaa shamba mapema, kupanda kwa wakati, kutumia mbegu bora na mbolea. Wakatushauri pia kitu ambacho huko nyuma sisi tulikuwa hatutumii. Pia baada ya hapo wataalamu wakatufundisha na kutuelimisha juu ya uhusiano uliopo kati ya shamba, mmea uliopo shambani na ugonjwa, kwamba bila kuwa na maandalizi mazuri ya shamba huwezi kukutana na mmea mzuri. Vivyo hivyo, ikiwa hivyo, maana yake lazima mmea utashambuliwa na magonjwa. Tafsiri yao wanatushauri kwamba tuandae shamba, shamba iwe safi, mazingira yakiwa mazuri, mmea utakuwa mzuri. Kwa hiyo hapo umeshaepukana na viwavijeshi. Hiyo pia ndio ilikuwa njia sahihi. Basi baada ya hapo, hiyo ilikuwa mafunzo ya siku ya kwanza. Siku ya pili tukaenda mbali zaidi, tukafundishwa njia za asili, njia za asili ambazo tunatumia kuwadhibiti hao viwavijeshi. Hizo njia ni njia ambazo ni salama kwa mtumiaji, kwa mwenye shamba, yule anayepiga dawa, yule anayezungukwa na lile shamba. Kwa hiyo hizo njia tulifundishwa kwa njia mbili. Tulifundishwa kwamba kwanza kimaandishi, baadaye tukafundishwa kwa njia ya video. Kwa hiyo kiuhalisia elimu hii kabla ya kuipata sisi tulikuwa tunalima kwa njia ya mazoea. Mfano, tulikuwa hatujui viwavijeshi ni nini, baadaye tukawajua na wana madhara gani na unawadhibiti vipi, na leo tumejua. Na wametufundisha pia kuhusu njia bora za kilimo.
Kwa majina naitwa Ana Manetu, nimetokea kata ya Dumbeta, kitongoji cha Gichibo. Nimekuja hapa darasani kujifunza namna ya kulima, namna ya kudhibiti wadudu. Wadudu tumefundishwa aina ya viwavijeshi, jinsi ya kuwadhibiti, na wadudu wengine sio kuwapiga dawa, wengine ni marafiki. Viwavijeshi wanashambulia mazao, tunawadhibiti kwa kupiga dawa, kuwapeleka wadudu marafiki kule shambani ili tuwadhibiti. Nishawahi kuweka udongo, ukifika shambani kuwakuta wanashambulia mimea, unaweka udongo pale wanaposhambulia, unaweka udongo Imenisaidia kwa sababu nilikuwa sijui namna ya kuwadhibiti wale wadudu, sasa hivi nimewajua. Hii elimu niliyopata hapa, naenda kudhibiti namna naenda kukagua shamba, nikiona wadudu wameshambulia mimea shambani, nachukua dawa ile, naanza kuwanandi na waelimisha na watu wengine.
Kwa majina anaitwa Grace David, ni mshiriki mmojawapo katika huu mradi. Huu mradi ulilenga hasa kuwafundisha wakulima njia shirikishi za kudhibiti huyu kiwavijeshi vamizi. Na tulianza na wakulima 10 ambao ndio tulianza nao tangu mwanzo katika kufanya hili zoezi. Tulichagua wakulima 10 tukawapa mafunzo ya njia tofauti shirikishi za kudhibiti huyu kiwavi jeshi vamizi, na tuliwafundisha njia kama 5 au 6 hivi. Ya kwanza tulisema tutafanya udhibiti sango, ambao ni kuangalia namna ya njia bora za kilimo, kwa maana ya kuanza kuandaa mashamba mapema, kuandaa mbegu mapema, kupanda kwa wakati, kupalilia kwa wakati, kuweka mbolea na njia nyingine zote bora pia zinasaidia katika kupunguza uvamizi wa viwavijeshi. Njia ya pili tulisema tunawafundisha udhibiti kinzani. Udhibiti kinzani ni kutumia labda mbegu bora ambazo watafiti wamezitengeneza kwamba zikinzane na huyo mdudu, asipende kuzitafuna zile, na mbegu zingine ambazo zinakinzana na magonjwa. Ya tatu tukasema njia za kibiolojia kwa kutumia wadudu rafiki ambao mmea ukishaota na ukiona dalili tu ya wadudu shambani, unaachia wadudu hao marafiki ambao wanakuja kuwala hawa viwavijeshi vamizi. Njia ya nne tukasema ni sukuma vuta kwa kupanda mazao ambayo au miche mingine ambayo inafukuza au nondo au vipepeo shambani na kwenda kutagia nje ya shamba. Njia hiyo ya kutumia mabingobingo, kitaalamu tunaita elephant grasses. Kwa hiyo badala ya kutaga mayai kwenye mahindi, wanaenda kutaga kwenye hao mabingobingo, na hapo hapo tuna washauri kuweka mbegu za desmodium, miche mimea ile ambayo ni jamii ya mikunde, ina repel, yani inafukuza au nani nondo, wanakimbia, ile harufu sio nzuri kwao. Kwa hiyo badala kutaga kwenye mahindi shambani, wataenda kutaga nje ya shamba kwenye zile elephant grasses. Njia nyingine pia tunatumia sumu, hizi sumu baridi za viumbe hai tunaita biopesticide. Njia ya mwisho kabisa ambayo ndo kama tumeshindwa zote, basi tutumie viuatilifu lakini kwa usahihi. Kwa hiyo tulimaliza hilo zoezi. Sasa tumealika hao wakulima wa kwanza, kila mmoja amekuja na mkulima wake. Kwa hiyo jumla wamekuwa 20. Na baada ya kuona kwamba jenda haijatimia, tukaomba tuongezewe wanawake 5. Kwa hiyo jumla tulikuwa na wanafunzi 25. Kwa hiyo tumeanza kufanya review kwa wale wa kwanza, wamewaelezea wenzao, na sisi tulikuwa tunasimamia hilo zoezi kwamba tuone wale walielewa kiasi gani, kiasi kwamba wamewafundisha wenzao, wameelewa, wamefundisha kwa kiasi kikubwa, lakini hapo hapo kama kuna makosa kidogo tulikuwa tunarekebisha ili na hawa wageni wajue wenzao wanataka kufanya nini. Lengo kubwa ni kuangalia mkulima tunamsaidiaje katika kupunguza gharama za uzalishaji kwa kutumia njia mbadala badala ya kutumia zaidi viuatilifu. Ukiangalia ni gharama, na asilimia kubwa wakulima wengi hawawezi na hawajui Kutumia viuatilifu kwa usahihi. Kwa hiyo tumeona njia mbadala, labda tutumie hizi udhibiti husishi kwa hizo njia nilizozitaja tangu mwanzo kwamba kuna udhibiti sango, kuna udhibiti kinzani, kuna kutumia wadudu marafiki kwa kutumia hizi sumu za baridi pia, unaona, na hiyo push pull au sukuma vuta kwa kutumia mimea mingine ambayo inasaidia katika kufukuza hao nondo wa viwavijeshi. Mwitikio umekuwa ni mzuri kwa sababu tumewafundisha na wamefurahia, na sasa hivi wanaandaa mashamba yao kwa ajili ya kuanza kuapply sasa hizo njia, na tukiwa sambamba nao tutakuwa karibu kwa ajili ya kuwasimamia na kutaka kujua kweli wameelewa. Tumewapa zoezi kama ka test hivi, wamefanya na wamefaulu kwa wastani mzuri sana. Ni mmoja wawili tu ambao hawakufikia wastani, lakini asilimia kubwa wamevuka na wamefanya vizuri. Changamoto sio kubwa sana, kwamba asilimia kubwa pia katika maandalizi ya shamba wengi wanakuwa wanachelewa, na siku zote watu tunasemaje, mvua za kwanza ndo za kupandia na mazao yake yanakuwa ni mazuri, lakini wengi hawaamini, wanasubiri kwanza mvua mpaka zikolee vizuri, ndio utakuta mtu ndio anataka kwanza kuandaa shamba lake. Hasa kuendana na kalenda, utakuta wengi wanakuwa wanachelewa, na viwavi wanapenda sana yale mazao yaliyochelewa, ndio wanakuwa wengi. Lakini ukiangalia na ukiuliza wakulima wengi ambao wanawahi vizuri, huwa wanapata mazao mazuri na maangamizi yanakuwa sio makubwa sana kuliko yule aliyechelewa. Na kitu kingine kwamba changamoto nyingine huku wakulima katika kutumia hizo njia bora, wengi wanasita kutumia mbolea za viwandani hizi, wanasema kwamba mazao nani, ardhi yao itaharibika. Na pia ukiangalia wengi wanasema wanatumia samadi, lakini sio kweli, kwa sababu hata samadi yenyewe hawaitunzi vile inavyotakiwa kwa ajili ya kupeka shambani, wanaiacha inaungua na jua, kwa hiyo nitrogen yote inapotelea hapo shambani, kama wanapeleka makapi matupu. Kitu kingine tumeona kwamba yani wengi sasa yani tumewaambia wawe na wivu wa maendeleo, kwamba unapoona mwenzako amefanikiwa jitahidi umuulize ili uige kile ambacho mwenzako anafanya na anafanikiwa. Na hivi vyote tunavyowafundisha ndio hivi hivi vitakavyofanya wewe ufanikiwe. Asilimia kubwa tumewaambia kwamba unapotoka hapa hakikisha jirani yako naye anafanya vile unavyofanya wewe, ili wote mfanikiwe, kwa sababu unapopata hii elimu sio maana yake kwamba ujifunge nayo wewe, ni pia uambie na wakulima wenzako nini tumefundishwa, nini tunatakiwa kufanya, ili hata unapotaka kuanza kuandaa shamba naye umwambie kwamba mimi sasa hivi naandaa shamba, mimi sasa hivi naandaa mbegu, ili mwende sambamba, kwa sababu umepewa wewe chumvi, isambaze hiyo chumvi kwa wenzako ili itukolee Watanzania wengi tuweze kuinuka kiuchumi.
Jina naitwa Marco Antoni, ni natoka kitongoji cha Dumbeta, kata ya Dumbeta. Tumejifunza mambo mengi, takriban tumeanza kujifunza kutoka jana hadi leo. Tumejifunza mambo mengi kuhusiana na viuatilifu, madawa na pia namna ya kuvitumia. Mwanzoni tulikuwa hatujui kwamba kiuatilifu hiki ni kiuatilifu cha namna gani. Sisi tulikuwa tunajua tu kwamba kiuatilifu chochote kinaweza kikaua viwavijeshi, lakini kumbe sivyo. Kuna viuatilifu vya aina mbili, kuna viuatilifu vya mfumo, pia viuatilifu kingine ya mguso, ambayo ya mguso inatakiwa unapopiga dawa lazima imguse ndio aweze kupata madhara, na pia ya kimfumo lazima unapopiga dawa pia mpaka ale majani ndio sasa inaweza ikamdhuru na akafa. Kwa hiyo mafunzo haya imetusaidia sana, kwa sababu Mwanzoni tulikuwa hatujui na tulikuwa tunapiga madawa kiholela bila hata kuangalia vipimo vinavyotakiwa. Tulikuwa tunafanya kazi kwa mazoea. Unaweza ukaambiwa kipimo ni kwa lita 18 cc 30, lakini sisi tulikuwa tunaweka mpaka 50 au zaidi. Pia kabla ya hapo tulikuwa tunachanganya madawa, sisi tukijua kwamba tukivichanganya basi inaweza ikatusaidia kuua hawa wadudu, kumbe bado sio kweli. Kwa hiyo tumefundishwa namna ya udhibiti sahihi. Nataka tudhibiti, na katika kudhibiti tunadhibiti visumbufu vya mimea pamoja na mazao yetu, na pia viuatilifu, madawa haya ya viuatilifu, matumizi sahihi ya viuatilifu pia vio vya mwisho. Viwavijeshi vimetuathiri sana, kwa sababu hapo mwanzo kwanza tulikuwa hatuna elimu, kwa hiyo ilituathiri sana kwa kiasi kikubwa. Tulikuwa tunakosa hata mazao, tunalima, tulikuwa hatujui utaalamu huu tuliofundishwa. Kwa hiyo walikuwa wanatudhuru, tunapata hasara, tunapanda mashamba, baadaye wadudu hao wanashambulia mazao yetu, tunapata hasara, na pia tunapata hasara hata kununua madawa. Kwa hiyo kwa ujumla tulikuwa tunapata hasara sana. Mimi nitakuwa ni balozi, kwa hiyo nitapeleka elimu hii katika mazingira yale nayoishi, pia hata katika kata yangu nitapeleka elimu hii niliyoipata hapa, nitaipeleka ili kwamba kila mkulima aweze kujua mbinu ya kudhibiti hawa viwavijeshi.
Naitwa Mohamed Ntunda, ni afisa kilimo kata ya Wareta. Swala la viwavijeshi kwa sasa hivi kweli ni tatizo. Kwa upande wa mimea, katika matatizo yani magonjwa ambayo yanaathiri mimea na wadudu ambao wanaathiri mimea kwa kiasi kikubwa sasa hivi, yani viwavijeshi vamizi ndio wamekuwa changamoto kubwa. Mara ya kwanza kipindi cha nyuma tukotoka tulikuwa tuna wadudu kama stalk borers na kadhalika, wale athari yao ilikuwa ni ndogo, lakini kwa sasa hivi hawa viwavijeshi vamizi ndo changamoto kubwa. Na ndo athari kubwa kwa kiasi kikubwa kwa sasa hivi. Na hata wakulima wengi ndio tunawashauri kwamba watumie viuatilifu ili kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa maana ya viwavijeshi, yani kwa maana kwa ujumla wake ni changamoto kubwa kwa sasa hivi. Na njia ambayo tunatumia kwa sasa hivi ukiachana na hizi ambazo zimetajwa, njia kubwa ambayo tunaitumia sasa hivi ni viuatilifu. Wakulima wanakuja, tufanye nini? Tunachowashauri sisi ni kutumia viuatilifu. Kama alivyosema mkulima mmoja wapo hapa kwamba kuna changamoto kubwa kwenye kujua kwamba ni kiuatilifu gani atumie. Lakini nafikiri kwa sababu si wataalamu tupo, ndio huo tunawashauri wakulima watumie nini ili kuepuka gharama, kwa sababu lengo la mkulima ni kupunguza gharama, si ndio? Kwamba ukinunua hiki kiuatilifu umebahatisha, alafu ukawa umekosea. Ukienda kupiga shambani, si utakuwa umekosea? Ukiwa umekosea ina maana utakuwa uliingia gharama ambayo haukutakiwa uingie, si ndio maana yake? Yeah. Kwa hiyo ukienda kwa mtaalamu atakushauri kiuatilifu sahihi kwamba ni kipi ndo sahihi cha kutumia. Lengo ni kushusha gharama za uzalishaji.